Baba mkanye mwanao, bado linaendelea. Watoto wa Mudi wanakusumbua watoto hao. Watoto wanakusumbua watoto hao. Baba atakuwa sasa hivi Engineer Hersi ana cheo gani sasa hivi? Anaitwa rais wa vilabu barani Ulaya, sio Afrika, barani Ulaya. Bado watoto wa Mudi bado wanataka kushindana na sisi. Nimekwambia not street not surrender, mapambano bado yanaendelea. Nimekwambia hapa not street not surrender, mapambano bado yanaendelea. Twende kwa Medeama kama tujawapokea uwanja ndege, tuko na pointi zetu 4. Ili kundi bado wale wawili wote wanapo hao, kasoro huyu ana pointi 4. Wale wawili bado wana pointi ngapi? Pointi 3 3. Yule anaenda na mdukunywa nyumbani kwake nageuka naye hapa. Nakuja na mdukunywa hapa nakuona pointi 7.
Mzee Utopolo, lakini kabla ya mechi ulikuwa na hesabu zako kwamba leo lazima umkalishe goli tatu. Imekuwaje umeanza kupiga hesabu za tuki wake?
Kwani hata wewe mwenyewe hujawahi kupiga matumizi kwa kweli? Wewe nakuuliza wewe, kwani wewe nyumbani kwako hujawahi kupiga matumizi kwamba siku ya leo natumia 10,000 mwisho wa siku hata hiyo 2,000 yenyewe kakushinda? Kwa hiyo mipango sio matumizi, ila tunachoshukuru wachezaji wamecheza salama salimina, hakuna waliotoka ambao ni majeruhi, wote wako fiti kalikiti, hakuna walioumia, hakuna sasa unaona watu wanong'ona nong'ona, wote tunaweka nguvu moja, tunasema daima mbele nyuma mwiko, na mapambano yaendelee na misuli. Sasa sikiliza, wanasema misuli sio imekaza, na mechi itakayofuata ya Medeama atakapokuja hapa watu tunapiga tena nani tena, ikiwezekana mweke Pacome, tunapiga wote wewe kichwani. Waweke Pacome Day mechi itakayofuata, wote tunapaka beach wote, ndio ujue kabisa tunajitofautisha kati ya maji na mafuta.
Mzee Utopolo, mzigo umekuwa mzito sasa, wewe ndio unaburuza mkia mpaka sasa.
Na buruza Sasa kuna mtu hapa aligongwaga 5 5, mechi ya pili tatu aligongwa 4, mechi 3 4, na mtu huyo bado kaingia robo finali.
mkia.
Sasa utaniambiaje kwamba mimi mzigo mzito? Upi mzigo mzito upi? Lili kundi bado ni bichi. Kundi mechi mbili nyumbani. Alafu katika mbili kuna moja alinipiga kule kwake kule. Sasa unakumbuka mechi ya Monastiri mwaka jana, sio mwaka juzi, alitupigaga kwake kule. Tulivyokuja hapa tukamwambia no street not surrender, hakuna kurudi nyuma. Baba tukamdufua hapa mbili. Unaona bana?
Sasa hivi wanasema zile fyu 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 fyu. Alikamaliza.
Wewe kwani wewe unaona mimi napiga punch kama kawaida? Wangekuwa watoto wa muda sasa imeshaanza kukimbizwa hapa. Hebu angalia wananchi walivyofly. Angalia wananchi, hakuna lokunja ngita hapa. Lakini wangekuwa watoto wa muda sasa hivi nakimbizana na defender. Sasa timu imetoa sare tu. Watu wamekimbizana. Je, wangefungwa wale watoto wa Mudi? So walitoa na sare hapa. Bwana nyinyi mlitulia hapa. Hamjakuruputwa na mabomu hapa. Sasa hivi hebu angalia, hebu nionyeshe shabiki wa Yanga ambaye kakunja ngita hapa. Nani?
Roho zenu ndio zinazungumza kuliko sura.
Nimekwambia hakuna roho anasema kwamba anazungumza rohoni. Kila mmoja tunaondoka kiroho kwatu, kiroho kwa patu. Tunasema na mechi ija tunawaomba wachezaji wetu wasafiri salama, na wewe mwenyewe kwenye siku ya kuondoka timu ikiwa pale Mwalimu Nyerere utaniona naisindikiza, na siku ya kurudi tunaipokea ikiwa na pointi zake ngapi? 3 za kule. Nikijumlisha na moja 4.
Mnakufa kiume.
Na nani kafa kiume? Hakuna waliokufa kiume, wanaokufaga kiume watoto wa Mudi. Na ndio maana waga wakifa kiume waga tunauliza kwani kufa kike kike kupoje na kufa kiume ume kupoje? Nimekwambia mtana anacheka kwenye vijana vyake kule, mbona yani yeye mwenyewe angalia kwanza amekuja. Wewe unamwona huyu? Anashindwa kulala. Pila uinome pila uiangasule. Yani sasa hivi litakuwa enda kalale kule, lakini unaona kasubiri mpaka saa 5 usiku anashuhudia wazee wa misuli, na ukimwangalia kavaa msuli. Unaona sasa ndio jana anaipenda Yanga huyu jamaa amevaa. Hebu angalia amevaaje huyu? Sasa amevaa msuli huyu. Kwa huyu mwenyewe huyu Yanga huyu. Huyu naye kawakilisha ile baka day kuna.
Bwana mimi kiusema ukweli nimwakilisha Baka Day. Mimi ni Mzanzibari, Wazanzibari wote tuko nyuma ya Baka. Baka kacheza mpira 100%. Man of the match wa leo ni Baka 100%. Ukibicha umebicha. Lakini Baka kacheza mpira. Lakini mtani shughuli yako imeisha hapa hapa. Imeisha. Imeisha. Sasa na kule anapigwa ngapi?
Mechi bado.
Mtani shughuli yake imeisha jamani. Leo amecheza mpira mzuri, Baka kapambana. Kwa sababu ya Baka leo inabidi tumkubali tumtani leo. Kwa sababu ya koe Baka ndugu yangu unaniona.
Umemsikia? Wewe umemwona anaisifia timu yake hapo? Amemsifia nani? Baka. Baka anacheza timu gani? Anaichezea Yanga. Kwa huyu bado anaikubali timu ya Yanga. Tena hata hiyo jezi yenyewe aloivaa hiyo, unaweza ukakuta mdomoni ndio watoto wa Mudi, lakini moyoni Yanga huyu. Nimekwambia hivi, not street not surrender. Hata baba wa taifa alisema ukiwa kwenye mapambano biashara yoyote kipopote vile, kukata tamaa ni dhambi. Hatukati tamaa na tuseme mapambano bado yanaendelea, timu iko vizuri, hakuna ologa wanyika mpaka sasa.
Yote Tanzania.
Nimekwambia semaji la kafu la kujitegemea na watangazia
wanasema usije ukaenda kujinyonga, maana hiyo ni uchungu.
Unaniona mimi nimekunja ngita hapa? Au unaona mawani yako kwa sababu unaona labda nimekunja ngita? Bwana, angalia kwanza punch ninazozitoa, unaona kabisa bado nina moyo wangu ambao una matumaini ndani yake kwamba mechi inayofuata tunaenda kumlalua Medeama, tunageuka naye kwenye ndege hiyo hiyo na kuja na mlamba hapa na kuwa na pointi 7 na msubiri alionipiga kule, nakwambia ye mwenyewe hajatamka hapa ni mlambe ngapi, na kwa na 10 baada hapo naenda kumalizana naye na huyu huyu natoa naye sare. Huyu mwenyewe naweza nikasema yeye mwenyewe pale alipo nimempele. Bwana, kipindi cha kwanza nimemiliki mpira asilimia ngapi kule? Wazungu wanasema position, sisi Waswahili tunasema umiliki position. Alafu Waswahili tunasema umilikaji wa mpira. Bwana, nimemiliki mpira kiasi gani pale? Kipindi cha kwanza nimemiliki asilimia 900, kipindi cha pili asilimia 800. Bado nimepiga mpira mkubwa.
Position.
Kona nimepiga ngapi? Kona nimepiga 15. Unaona bana? Kwa hiyo unaona nijisi. Kwani wewe ningefungwa ndo ungetakiwa upige kelele? Nimetoa sare, nimesema hili kundi bado ni bichi sana. Sijui tunaelewana sijui. Hili Bado bichi wale wote.
Bado bichi kweli kweli.
Mimi nikushukuru.
Wewe unaongea huyo.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Au tupa kule Lokoma TV, hatuna babamba.